Hapana, Waislamu na Wakristo tusiingie kwenye umtego tena, tuwaonye wa viongozi tusiingie kwenye mtego. Mnataka kutolewa kwenye reli muanzishe mapigano haya. Wallahi kitu kibaya, kitu kibaya sijapata kuona. Simulizi iko ni kitu wanachotuletea wa viongozi wetu ni kibaya sana, tusikubaliane nacho. Na kiongozi yoyote akiingiza kwenye udini, tusimame kwa kauli moja, sisi hatupo huko. Sisi tunachotaka serikali itufanyie 1, 2, 3, 4.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ni kweli anavyosema huyu shehe, ni kweli. Kuna watu sasa hivi wamekuja kututenganisha kati ya Wakristo na Waislamu, na hilo ndio jambo ambalo sisi Waislamu au Wakristo litatupeleka sehemu pabaya sana. Hakuna vita duniani ambayo inauma na inamaliza watu kutokujielewa wenyewe kama dini. Bora ile vita watu wanaopigana nchi kwa nchi, boda kwa boda, sijui nini na nini, kuliko vita ya dini. Kuna kuaga na uchuki, uhasidi na ukatili. Guys, tuko na nafasi sasa hivi, tuko na nafasi. Hiki kibao sasa hivi kinabadilishwa kupelekwa kwenye dini, tukikatae haraka. Viongozi wa dini, hizo mada pande zote mbili, mi siwezi kusema Wakristo au siwezi kusema Waislamu, pande zote mbili. Ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa Mbuddhist, ukiwa Hindus, ukiwa nini, ukiwa chochote unachoamini wewe mwenyewe, acheni mambo ya dini. Vita hapa sio dini, bali watu wanachotaka ni amani na mabadiliko. Acheni kibarua kukipeleka kwenye dini. Mkileta dini, kuna Muislamu yuko pale na Mkristo na kuna Mkristo yuko na Muislamu. Pande hizi zote mbili mtatengeneza chuki ambayo maishani mwake Tanzania itaweza kuirudia nyuma. Guys, tusifikie huko. Na viongozi wa dini, nyinyi viongozi ndiyo mnaoanza kuchochea maneno kama haya. Unakuta kiongozi kakaa, awe ni Mkristo awe ni Muislamu, anasema bwana, sisi kama fulani, sisi tuliwahi fanyagwa hivi, sasa hivi ni hivi. Acheni. Hicho sio kitu kizuri sana kwenye nchi yetu. Ukiendelea kuchochea moto mambo ya dini, utakuja kuishia pabaya. Uwe ni Mkristo, uwe ni Muislamu. Sisi ni Watanzania wote, awe ni Muislamu awe ni Mkristo. Tunapangisha nyumba zetu Wakristo, tunapangisha nyumba zetu Waislamu. Muislamu anapanga nyumba na Mkristo na Mkristo anapanga nyumba na Muislamu. Unakuta bosi wako ni Mkristo, wewe ni Muislamu, unamfanyia kazi yeye. Au bosi ni Muislamu, mfanyakazi ni Mkristo, watu wanafanya kazi. Katika kazi zetu nyingine tunazofanya kidunia, tunafanya na madhehebu tofauti tofauti duniani bila kuongea. Sasa hii chuki mlioanza kuijenga hapa, viongozi wa dini pande zote mbili, fungeni midomo yenu. Hatutaki hiyo tabia mnaileta ndani ya Tanzania, hatutaki kabisa. Watu wanachokitaka sio mpango wa dini. Kwa nini imekujaje hapa dini? Wananchi wanachokitaka, wanataka mabadiliko. Hawajaongelea dini, wala Mkristo wala Muislamu, wote wanasema tunataka mabadiliko. Nyinyi dini mmekuja kuichomoa hapo kati, mmeitoa wapi? Kama nyinyi viongozi wa dini ndo walaji rushwa ambao mpo pande zote mbili, ndo nyinyi, awe ni Muislamu awe ni Mkristo, huwezi ukaja na tendo ambalo hakuna mtu amelitamka. Sasa hivi sheli zilizochomwa, maduka yaliyovunjwa, biashara zilizoteketezwa ni za Waislamu na Wakristo. Unaweza ukasema ni za Waislamu au ni za Wakristo? Hapana, ni za pande zote mbili, ni za Waislamu na za Wakristo. Acheni kutuletea huo miba, mnaanza kutuchoma choma sisi. Nyinyi viongozi wa dini pande zote mbili, acheni, kwa sababu hiyo ni tabia ambayo mnatupandikiza, ni ugonjwa, ni kama korona, mnalipandikiza ndani ya Tanzania, haliwezi kupona mara moja. Ikiwa hivyo, watu mtakuwa na chuki, kijiji kingine kinachukia kijiji kingine, mtaa fulani unachukia mtaa fulani, tajiri anachukia mfanyakazi wake, mfanyakazi anamchukia tajiri. Mtatuletea mambo ambayo hajawahi tokea ndani ya Afrika. Viongozi wa dini, naongea na nyinyi na mnanisikia mmoja mmoja, Kama kila mtu amekosa njia yoyote ya kujitafutia chakula, msibezi kuja kutuwekea kwenye dini. Nasikia hapo kuna mikataba imeandikishwa katika pande zote mbili. Muislamu hawezi kuvuka kwa Mkristo na Mkristo hawezi kuvuka kwa Muislamu. Tunaishi miaka nenda miaka rudi kwa amani. Hakuna mtoto wa Kikristo amesemekana ameenda kupigwa na mtoto wa Kiislamu kaenda kumua. Inakuwa chochote kitakachotokea kimetokea Mtanzania. Sasa hii ya dini mmeitoa wapi? Kama sio unafiki, kama sio vita ambayo haiwepo mnaitengeneza ndani ya nchi. Tuacheni hiyo tabia. Viongozi wa dini pande zote mbili, wote wote. Mimi siwezi sema mimi ni Muislamu naongelea Waislamu au no, mimi siongelee mtu yoyote, naongelea kuhusu Mtanzania ambaye anayetaka uzalendo kwa pande zote mbili. Wale wote mimi ni ndugu zangu, wawe ni Mkristo awe ni nani, na Muislamu mwenzangu ni ndugu yangu na Mkristo ni ndugu yangu, tunashare nchi moja. So acheni kutufanyia hivyo. Tumesoma na Wakristo na tunaishi na Wakristo mpaka kwa leo. Viongozi wa dini, hiyo tabia isimamisheni. Nashukuru sana guys, tutaonana video ijao. See you next video guys.